Na mtazamaji, karibu tuende moja kwa moja katika wasaa wa kuelimishana, na kama tulivyokuambia hapo mapema ni kwamba tunataka tuangalie ile kauli ya kwamba ndoa zinatunzwa na kina mama, lakini kwa vitu tofauti, wala sio kwa risasi, bunduki wala.
Ni kauli ambayo Rashid, pindi inapotamkwa mtu akisema watu wanaona kana kwamba ni maonevu. Lakini kuna mmoja hapa anasema ni ukweli, mwanamke ndoa anachunga ndoa, shida hutokea kwa ndoa, mwanamke ndio wa kwanza kuulizwa, yeye ndio amebeba siri zote. Huyu ni Evans Masinde kutoka Uasin.
Na ukipekua pekua pia katika vitabu vitakatifu, jukumu pia la kuimarisha ndoa lipo pia katika jinsia ya kike. Ndio kaambiwa mwanamke mjanja ataimarisha ndoa yake, na mwanamke ashakumsimatusi mpumbavu ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Lakini cha kushangaza zaidi mnaambiwa kwamba mwanamume ndio kichwa. Inakuwaje ndio kichwa na yeye aulizwi akiharibu ndoa?
Manake support yote iko huko. Kichwa bila support ya kina mama. Mtazamaji, tuelekee moja kwa moja tukiwa na Bi Msafwari kutoka kaunti ya Mombasa na Miriam Mgomba kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Tuanze na Miriam, ulituacha na kauli nzito, tukupa nafasi tuanzie. Je, ulimaanisha nini?
Sasa ninachotaka kuzungumza hapa, haya mafunzo nilisema leo nitayazungumza, lakini mada hii inawahusu wanawake ambao wanaume zao wamenyooka hivi. Nikisema mwanaume amenyooka hivi, nafikiri unanielewa. Amenyooka kimatunzo, amenyooka kimahaba, amenyooka kifamilia, nafikiri unanielewa. Sasa inawezekana wewe umepita kusi, hujapita kasi. Nikisema umepita kusi, hujapita kasi, ina maana hujafunzwa. Yaani wewe umekuwa tu kama mgomba, mwisho wa siku umekwenda kwa mumeo, hujui umfanyie nini mumeo. Nachotaka kukwambia leo, kanga umeziona ziko mbili hizi. Kanga hizi zina maana kubwa sana katika ndoa. Wanawake wengi wanakuwa hawajui. Kanga hizi zinaboresha mahaba pale unapotaka kupumzika na mumeo, unamaanisha kulala, iwe mchana, iwe asubuhi, iwe usiku. Maana wengi tunajua kulala ni usiku tu, kumbe kulala hata mchana mume karudi nyumbani atakupumzika, kulala hata jioni mume karudi nyumbani kutoka kazi atakupumzika, kulala hata usiku. Toa kanga zako, kipande mpe bwana, kipande baki nacho mke, vaa. Na kutoka pale mnakwenda zenu kupumzika. Watu wengi wanakuwa hawajui. Mimi nimeamua kukupa haya mafunzo leo hii ili kuilinda na kuinusuru ndoa yako kwa mwanamke ambaye mume amenyoka. Maana kuna mwingine sasa hivi akiniangalia anaweza kusema kwa mume gani nimfanyie mahaba kama hayo? Inawezekana mume wako kiguru na njia. Simzungumzii mwanaume kiguru na njia, namzungumzia mwanaume aliyenyoka. Mwisho wa siku anamuuliza mkewe, mke wangu unataka nikufanyie nini? Mke naye anakuwa hajui afanywe nini. Na inawezekana mume anahitaji mahaba kama haya, hayapati. Haya ni mahaba ndugu yangu, watu wa kanga, upande anavaa mke, upande anavaa mume. Lakini haitoshi. Leo hii nataka kukwambia nyumbani kila siku hiki kinu, hiki kinu, huu mchi ndani kuna kitunguu saumu. Unatwanga, unakwenda unapika, unakisuuza. Hatimaye kinu hiki lazima Jumamosi kioshwe ama Jumapili kioshwe. Kuna wanawake wanakuwa hawajui hiki kinu kina maana yake, huu mchi una maana yake. Unauoshaje? Kwamba unaweza ukatwanga ukasuuza ukaweka, lakini ukiangalia unasema kinu changu hiki si kisafi sana, mchi wangu si msafi sana. Jumamosi, Jumapili unaanza kufanya usafi nyumba nzima, kama ni sitting room kuvuta kochi, kufanyaje, kama kitandani kutandika chini ya uvungu, kufanyaje, kutoa tandabui, lakini unakwenda kumalizia kwenye kinu. Nazungumzia mchi ni mume, nazungumzia kinu ni mke, nazungumzia mwisho wa wiki, Jumamosi ama Jumapili. Haya yote ni mahaba, lakini wakati unafanya haya usianze kumzungumzia oh, sijui ulipokuwa na Ana, sijui ulipokuwa na Mariamu, sijui ulipokuwa na Joy, sijui ulipokuwa na Lulu. Hayakuhusu. Ya Lulu ya Lulu, ya Mariamu ya Mariamu, ya Joy ya Joy. Wewe shika ya kwako ambayo ndio alikuweka nani na ndio ambayo uliingia ndani. Nataka nikwambie, safisha kinu na mchi mwisho wa wiki. Lakini haitoshi, anachotaka kukwambia ni kwamba huu ni ungo. Ungo ni wewe na huu mchele, mchele ni mume. Kwa sababu lazima upepete. Unaupepetaje? Pa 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 pa. Ukishapepeta hivi zinadondoka chini chuya. Chuya hizi ni yale maneno ya waja. Usichukue maneno yaje ukaambiwa mumeo malaya, basi ukayabeba mume wangu mimi malaya. Usichukue maneno ya waje ukaambiwa mume wako alikuwa na mtoto, basi ukayaweka ndani ya nafsi na mtoto. Ndio maana nikakwambia huu ungo ni wewe mwanamke, huu mchele ni huyu mwanaume. Wewe mwanamke unapotaka kupembua unapembua. Chenga chuya ziweke pembeni, usisikilize watu. Usifate kadha, fata kadha wa kadha. Huu mchele unaouona huu, kuna mchele unakuwa na chenga, kuna mchele unakuwa hauna chenga. Zile chenga funga, ni yale madhaifu ya mume wako. Wanakuambia hivi, hakuna mkamilifu katika hii dunia.
Ninachotaka kukwambia. Na ukisema uondoke kwa huyo uende kwa mwingine, utamkuta na mapungufu yake, unasema ni bora ningebaki kwa yule mwanaume. Ndio zile chenga ambazo utakazozifunga siku unasema nimemtamani, basi unafungua au umekosa kitu, unafungua zile chenga, unapika, unakula. Na ndio maana nimekupa hii maana. Wanasema sijua maana usimwambie maana, lakini leo mimi nimeamua kukupa maana mwanamke ambaye leo hii mumeo kanyooka. Hizi chenga nilizozipepeta hapa zikamwagika hivi hivi hivi, unaona zinamwagika. Hizi ni taka za waja, hauna haja kuingiza kuzikaribisha kwenye nyumba yako, hatimaye ukaona nyumba yako kama haina maana. Nyumba yako ina maana, ni wewe mwanamke unaitaka kuilinda na kuichunga. Lakini haitoshi. Hii ni nazi nimeinunua kabisa, nikasema nije hapa nikuoneshe. Hii ni nazi, huyu ni mume, huyu ni mke. Na nazi hii, huyu ni mke, huyu ni mume. Mume huyu umemuona hapa kwenye nazi. Hii nazi ni chafu. Sasa nazi hii akipatikana mwingine, we hujui. Mume wako anakwenda anatoka, anakwenda anatoka, akirudi umenuna, akirudi anauma, ukirudi ujisikie vizuri, akirudi sina raha, akirudi natamani kwenda kwetu. Huyu mwanaume anayekupenda akakuuliza unataka nikufanyie nini mke wangu? Lakini wewe hujui nini ufanyiwe. Akakutana na mwanamke, akamkuta mume mchafu wa namna hii, ataanza kumsafisha pa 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 pa, hiki kifuu cha nazi mwisho kinakuwa cheupe. Kisha kuwa cheupe, mwanamume kama ni mwanaume kuhadaika ni mwepesi. Anasema ni bora niende kwa Mariamu kuliko kukaa kwa Joy. Lakini haitoshi, wewe ni huyu mwanamke, mwanamke huyu naizungumza na wewe ndugu yangu, wewe hapo una mwanamke toka saa 2 asubuhi mpaka usiku, akiamka asubuhi anakoga jioni, hajui kusema mimi nijisafishe, hajui kusema mimi nioge. Ndio huyu mwanamke. Mwanaume hawezi kukuvumilia, atasema mke wangu ni mchafu, atakwenda kwa watu, akishafika kwa watu kuna mtu atamwambia, kuna mtu hatamwambia. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe unatakiwa, kama ni mume alishawahi kukwambia, kama hajakwambia, lakini katika viungo vyako vya mwili unapaswa kuwa msafi. Viungo vya mwili navizungumzia wapi? Ndio maana nikakushika huyu mwanamke. Viungo vya mwili navizungumzia hapa, hapa. Viungo vya mwili navizungumzia hapa, hapa. Viungo vya mwili navizungumzia wapi? Humu, humu. Viungo vya mwili navizungumzia. Ukijigusa hapa, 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 ukanusa, unanuka mwanamke. Mwanaume mwingine hakuwezi. Viungo vya mwili navizungumzia wapi? Kinywa. Mwingine atafuna vitunguu maji, vitunguu saumu. Mwanaume akikusogelea karibu unanuka. Lakini haitoshi. Viungo vya mwili vingine wapi navizungumzia? Ndani ya masikio. Huwa nazo zinanuka, ndio kiungo cha mwili cha mwanamke. Lakini haitoshi. Kiungo cha mwili kibaya zaidi cha mwanamke ni hapa kwa nyuma. Mwanamke ndugu yangu, unapita unanuka, wewe mwenyewe unakuwa hujijui kama unanuka. Kiungo cha mwili wapi mwanamke unatakiwa ujisafishe? Kwa hiyo ninachotaka kukwambia kwamba wewe mwanamke utakapokuwa msafi, basi utamshawishi huyu mwanaume aendelee kukupenda. Anatamani kukwambia uchafu wako lakini anashindwa. Lakini haitoshi. Kibao changu cha mbuzi hiki nimekifunga na maana yangu nakifunga kwa sababu huyu namsitiri, huyu ndio mume wangu mimi. Huyu mume wangu mimi sitaki mtu ajue madhaifu yake, mapungufu yake. Sasa ninamtoa huyu mwanaume. Huyu mwanaume ndio huyu hapa, na hii ni nazi hii hapa. Unaikunaje nazi? Mwanamke, ninakupa mafunzo. Kama ulikuwa hujui basi utajua. Nakupa kidogo tu kipande hiki nakuonesha. Hii ni nazi. Wewe ni mwanamke unatakiwa uikunaje nazi? Nazi haikuni. Nazi na nafikiri unanielewa. Nazi na hivi. Hii si nazi, hii ni wewe na huyu ni baba. Sasa kama hujapata mafunzo haya, mimi leo ndo ninakwambia. Cha msingi nakuta mwanaume anakuambia kabisa, mimi mke wangu nakupenda, si kwamba sikupendi, lakini kuna vitu bado hujanielewa, na mimi ndio nataka nikufundishe sasa ili mwanaume akuelewe. Na nazungumza haya, namzungumzia mwanaume ambaye anayejali familia yake. Kwa hiyo unapomaliza kukuna hii nazi, unachotakiwa kufanya ni kufanya hivi, kutoa. Ukitoka pale unachukua kama kitu chako chochote, unasafisha nazi yako, kibao chako cha mbuzi. Ukimaliza unarudi tena kufunika. Unafunika ni nini? Unamstiri huyu bwana. Haya ni baadhi tu ya mafunzo ambayo nikasema leo nikwambie mwanamke unayeniangalia hivi sasa. Tulizungumza nani anaimarisha nyumba? Ni mwanamke, hakuna mtu mwingine yeyote.
Semi kitu. Miriam leo ameamua tupeleke hatua baada ya hatua kuweza kujua namna ambavyo hahitaji nguvu zaidi, hahitaji tu kujitolea kuweza kuhakikisha kwamba ndoa unaichunga. Lakini twende kwa aliyoishi kuona mengi pia vile vile, ambaye ni Bi Msafwari. Bi Msafwari, wasemaje kuhusiana na wanawake kulinda na kutunza ndoa zao?
Ni kweli kabisa mwanamke ndio anayetakikana alinde ndoa, na kuna wanawake ambao wanalinda ndoa zao. Lakini katika kule kulinda ndoa mwanamke, si kwamba ni wewe mwanamke ulinde ndoa peke yako. Atakana unapolinda ndoa na yule mume akuonyeshe mapenzi na heshima. Yule mume atakapokuonyesha heshima na mapenzi, huyu mama atakuwa na nguvu ya kulinda ile ndoa. Na nikisema hivyo ni kwa sababu wakati mwingine unaweza kukuta kwamba mtu labda ameolewa, ukapata uko na watu wa ukoo wengi wamekuja ukae nao kwenye nyumba. Wanapokuja unakuta kwamba hata ile gharama unashindwa wewe mwanamke kupanga ile budget ndani ya nyumba. Hapo unakuta ugomvi unaanza. Lakini kitu ambacho ningependa kuambia kina yani couples ni uelewe kwamba mnapoolewa, mnapoketi nyumbani, wazazi wajaribu kuacha mvute maisha mkiwa peke yenu. Na mnapoachwa mvute maisha mkiwa peke yenu, inakuwa ni vizuri hata huyu mwanamke kuwa na nafasi ya kumwonyesha mume wake mapenzi. Lakini inapokuwa kwamba hupatiwi nafasi, inakuwa ni vigumu. Kwa hivyo nasema kwamba mwanamke mwenye hekima huilinda ndoa yake. Na huyu mwenye hekima alitolewa mfano kwamba huamka mapema kabla usiku haujamalizika, akamwandalia mume wake breakfast, akaandalia hata wale ambao ako nao nyumbani, wale tuseme kama wale wafanyikazi wake, na wote wakala ile breakfast. Na huyu mwanamke alisifiwa na watu, hata huyu bwana naye alisema hata katika mabinti walikuwa wengi, lakini wewe ndio bora kushinda wote. Kuonyesha kwamba mwanamke mwenye hekima ndio mwanamke ambaye analinda nyumba, anaamka mapema na halalamiki hata kama anaenda kazini. Maanake utakuta kwamba kuna wengine wanaenda kazini, lakini unakuta kwamba analalamika, anasema mwanangu Lulu amesema si mume ndio kichwa. Ni kweli ni kichwa, lakini kile kichwa ni uongozi tu ule mkubwa na ile kulinda lile boma. Lakini huwezi kusema kwamba huyu mwanamke anaweza akalinda akafanya mambo ya nyumbani kama usafi, kama upishi. Huyu mwanamke ni wa kulinda ule mji uwe mwanamume, I mean, ni wa kuangalia ule mji uwe uko sawa, ndio maana ya kile kichwa. Kwa hivyo huyu mama anavyoambiwa kwamba anaamka mapema, utaamka mapema hata kama unaenda kazini. Mwanamke yote wa kulala mpaka saa 4 si mwanamke mwenye hekima. Mwanamke mwenye hekima lazima aamke, aandalie mume wake kabla mume hajaenda kazini, amuona amevaa mavazi gani. Mume wako hawezi kwenda kazini kabla hujajua amevaa mavazi gani. Kwa hivyo ni mwanamke aangalie, na huyu mwanamke awe wa kutunza siri za mume wake. Si mambo ya mume wako uende ukayaongee kwa majirani. Mambo ya mume wako, kama kuna jambo lolote, mama piga magoti, mwelezee. Mungu peke yake ndiye atakaye kusaidia. Lakini usione kwamba ukienda kuelezea watu watakusaidia na lolote. Mungu ndio anayekusaidia. Kwa hivyo watakana uchunge siri zako, linda nyumba yako, mwangalie mume wako na tunza mume wako bila kuwa na aibu. Kuwa proud na bwanako bila kuwa na aibu, kwa sababu usipomshikilia bwanako vizuri utakuja kushtukia unapokonywa na watu wengine. Kwa hivyo nasema kwamba mwanamke wa kutunza nyumba ni vizuri. Kwa hivyo wale wa kutoa siri ndio wale walioambiwa wapumbavu wanabomoa nyumba zao kwa mikono yao wenyewe. Kwa hivyo mwanamke ndio anayelinda, lakini bwana wacha amheshimu huyu mwanamke na kumpatia heshima na kumwonyesha upendo. Atakapomwonyesha haya yote, kila jambo litaenda sawa na hawa watazidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Bi Msafwari, nadhani nakubaliana na wewe ukisema kwamba mwanamume lazima mheshimu mwanamke ndiposa aweze kulinda ile ndoa.
Ndio.
Lakini wengi wanasema siku hizi imekuwa ni nadra sana kwa mwanamke kulinda ndoa.
Ndio
Je, huoni ni kweli kwamba baadhi ya wanaume wameweza kutelekeza majukumu yao, ikawa ile heshima hakuna, na heshima usiponipa basi ile ndoa mimi sitailinda mimi kama mke? Bi Msafwari.
mwanangu, hata sisemi kitu kwa sababu siku hizi kuna mambo yanatokezea ya wanaume wengine mpaka unashindwa. Kama nikupatie tu mfano tu, mwanamke mzuri anatunza mume wake, anaangalia nyumba vizuri, alafu juzi juzi akapata wageni wametoka safari. Wageni wakaenda wakapokewa na mabriefcase, wakaachwa ndani. Huyu mwanamke akatengeneza breakfast, wale watu wakanwa, akakimbia kazini. Alipokimbia kazini, akirudi lunch hours, akifungua nyumba, akiingia chooni, anakuta nyoka mkubwa amezunguka kile choo. Akapiga nduru, lakini alipopiga nduru yule bwana hatakuwa anamwambia nyamaza na usiambie mtu yote.
Yule ni mwanamke alitaka kutunza nyumba yake, alikuwa analinda ndoa yake. Lakini hebu nikuulize, ama wanaonisikiza, ikiwa mwanao atakuja nyumbani akwambie, mama, nimekuta nyoka nyumbani na mume wangu ananiambia nisiambie mtu yote, utamwambia akae azidi kukaa na manyoka ndani ya nyumba? Kuna vitu venye vinafanywa na waume wengine venye vinafanya hata huyu mwanamke wa kulinda atashindwa. Na hata mzazi uliyemzaa mwanao, ikiwa ni bwana ameanza kuleta manyoka ndani ya nyumba, huelewi ni ya nini, hutamruhusu mwanao akae. Akija utamwambia nyoka, nyoka huwa zinakaa na watu, unaambiwa unyamaze. Nitakwambia toka, toka mwanangu, manake sasa hukufukuzwa kwenu, manake haya mengine ni ya kishetani. Kwa hivyo nataka kuambia kuna mwanamke anayelinda na anataka kulinda, lakini bwana asipompatia nguvu ya upendo utashindwa. Bwana akiwa ni mtu wa kuleta vitu visivyoeleweka atashindwa. Kwa hivyo nataka kuambia kuna shida nyingi ambazo siku hizi zinatokea ambazo mtu tunashindwa zinatoka wapi na watu wanaelekea wapi. Kwa kweli ndoa ni za kuombewa. Wanandoa wana shida na wanapitia shida nyingi sana. Ni kuombea watu, maisha yamebadilika.
Naam, bila shaka shukran sana Bi Msafwari kuweza kueleza. Anasema kwamba kuna mengine ni majanga sana ndani ya majumba ambayo itakuwa ni ngumu sana kwa mke kulinda ndoa. Miriam, umetueleza mengi yale ambayo umeweza kutuambia, lakini kuna swali moja mtu anaweza kuambia akasema hayo ni mambo ya kizamani.
Ama ni mambo ya pwani, wanasemaga hivyo,
Ni mambo ya kizamani. Nasema wake zetu wa karne hii wanasema huo ashakumsema tu si huo siwezi ufanya, kama wanaita kama ni utumwa.
ni utumwa.
Utalizungumziaje hili?
Tunaposema huo ni uzamani, na ndio maana sasa hivi ndoa nyingi zinatushinda. Ukimwangalia yule wa zamani aliyepita katika haya mafunzo ambayo leo niliyoyazungumza na mtu akayaona, na ndio ambao walihudumu katika ndoa, na ndio ambao leo mume kafa kamwacha mke, mke kafa kamwacha mume. Lakini tunapoingiza usasa, na ndio ambao unakwenda kutawala katika ndoa zetu zinakuwa hazidumu. Lakini mimi nataka nizungumze kwamba ndoa kuna aina nyingi ya changamoto, lakini kuna ndoa, Rashidi, mwanamke mwenyewe ndio anakwenda kutengeneza changamoto. Na hata leo nilipozungumza nikasema simzungumzii mwanaume ambaye anayempa mwanamke changamoto, namzungumzia mwanamke ambaye anayempa mume changamoto. Kwa sababu gani nimezungumza namna hiyo? Kwa sababu kuna mwanaume anamuuliza mke wangu, unataka nikufanyie nini ili uone kwamba mimi nakupenda na mimi niko pamoja na wewe? Kwa sababu kuna wanawake hatujiamini. Mwanaume yuko tayari kulanda kiapo akakwambia wallahi ama kwa jina la Yesu sitoki nje ya ndoa mke wangu, lakini kuna mwanamke anakuwa haamini. Mwisho wa siku yule mwanamke anaibomoa ndoa yake mwenyewe. Na ndio maana nikasema kwamba kuna wanawake leo hii, Lulu, Rashidi na mtazamaji, wameolewa hawajafundishwa. Mtoto ametoka zake chuo anaingia katika ndoa, hajui kwenye ndoa anakwenda kufanya nini, hajui hiki kinafanywa hiki na hiki kunafanywa hiki, na ndio maana unakuta ndoa nyingi zinavunjika. Lakini tukisema tuzungumzie aina ya ndoa zenye changamoto, basi kuna mwanaume pia naye ana changamoto zake. Kuna mwanamke anaweza kumuonesha haya yote aliyopewa katika mafunzo na akawa yuko tayari kwenye kupika, lakini mwanaume huyu asisikii la mwadhini wala la mnadi swala. Na ndio wanaume tunawazungumzia, na wenyewe wamekuwa kama minazi. Hatimaye anaingia katika ndoa hajui mke afanye nini. Na ndio maana kuna siku nilizungumza ya kwamba kuna haja ya wanaume na wenyewe kupewa semina ya ndoa. Sio semina anapewa ya ndoa anapokaribia kuoa. Semina ya ndoa anapotoka yuko mdogo, anaambiwa mke anatakiwa kufanyiwa hiki, ukienda kwa ukioa mke usiwe bahiri, ukioa mke mpe nafasi ya kumsikiliza, ukioa mwanangu, mke akikwambia leo amechoka muelewe.
Lakini Miriam,
Kuna wanaume, Rashid, ninavyozungumza mimi mwenyewe nakwambia kabisa, kuna dada anawekewa ndani samaki, anawekewa kuku, anawekewa maharage, anawekewa nyama, lakini hapewi shilingi 5,000, hata 5,000 akisema nimetamani bagia pale ya barabarani nile, hakuna.
Sasa ndoa ya namna hii hata mwanamke hawezi. Tunazungumza hivi, kuna baadhi ya wanaume anajua kumnunulia mwanamke samaki kumwekea ndani, nyama kumwekea ndani, kuku kumwekea ndani, mchele kumwekea ndani, basi anajua ndo amemaliza. Lakini kumbe na mimi nahitaji faraja yangu. Faraja yangu ni ipi? Nishike pesa ya mume wangu mkononi hata shilingi 5,000, nimetamani maamri nikale. Unajua wakati mwingine andazi naweza kaa ndani kwako, lakini likakunai ukaenda kununua la jirani, basi hata shilingi 5,000 hana. Kuna wanaume Rashidi, wallahi wabahiri, mwanaume akiingia kutoa pesa anaingia kabatini mzima mzima, anapekenywa pesa papa papa anampa. Ndoa ya namna hiyo mwanamke hawezi kustahimili. Lakini haitoshi, kuna baadhi ya wanaume, nazungumzia hizi changamoto sasa za wanaume, maana nimetoka kuzungumza kwa mwanamke afu nazungumza kwa wanaume. Kuna baadhi ya wanaume leo hii amemuoa mwanamke, yule mwanamke baada ya kupata kazi, biashara, amefanikiwa, anamuona yule mwanamke kama askari wa motoni. Nikisema kama askari wa motoni, anaona hafanani naye, kama ana sura ya babake mkubwa ama ya mjomba wake. Tena mwanaume anamwambia, najuta kwa nini nilikuwa mwanamke kama we mbaya. Lakini akumbuki kwamba ndio alioanza naye maisha. Kuna wanawake leo mwanaume hajawahi kumtambulisha hata ofisini, anasema mwanamke wake mbaya, ana miguu kama fito za genge, ana tumbo kama John Cena. Umenielewa? Yaani kabisa, kumbe lile tumbo chanzo ni yeye alimpa ujauzito. Kumbe dada yake alikuwa ni mzuri, lakini wakati wanaoana walifanana. Rashidi, siku zote ndege wanaoruka pamoja wanafanana, ila kwa sababu amekwenda mjini, amekoga, anakoga maji asubuhi, ya mchana, jioni, huyu mke tena anamuona hawezi kumtambulisha popote. Si vizuri, kumbuka ulikotoka naye. Anamuona kabisa akisimama hana tena umbo namba 8, ana umbo namba 9. Kuna wanawake haya wanayapitia. Lakini haitoshi, nachotaka kuzungumza na baadhi pia wanaume kwamba leo hii mkeo ulimkuta na hali gani na alikukuta na hali gani, unatakiwa utengeneze thamani. Lakini hasa kabisa nachotaka kuzungumza na baadhi ya wanawake, mume anayekujali, anayekuthamini, unatakiwa kufanya naye nini? Muoneshe mahaba, ndio mumeo uliomchagua. Umemkuta na udhaifu wake, ndio mumeo uliomchagua. Umemuona hajui mapenzi, mapenzi yake kama anatwanga, ndio mumeo uliomchagua. Kwa sababu sisi wanawake tuna tabia kusimuliana. Akikaa sehemu asema, mume wangu mimi anajua mahaba. Anasimulia mume wangu ananifanyia hiki, ananifanyia hiki, ananifanyia hiki. Sasa akipata picha anaona mbona mimi mume wangu mahaba hajui. Akiingia ndani mara puku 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 kama tunapigana, kama anamtafuta nyoka kwenye uvungu, kumbe hakuna. Kwa hiyo hata kuna vitu pia mwanamke uwe muwazi kwa mumeo kumwambia nataka moja, mume wangu mimi nataka mahaba, nataka moja, nataka mbili, nataka tatu, nataka nne, ili mradi kwamba mke aweze kuridhika. Rashidi, kuna watu wameingia katika ndoa, anakwambia kwa akiingia kwenye tendo la ndoa hafurahi na mumewe. Umenielewa?
Sisemi kitu. Semi kitu.
Mwanamke huyo huyo ambaye leo hii anamuona kabisa huyu ni mume wangu, mume anamwambia unataka nikufanyie nini, lakini anashindwa kueleza kwamba tukiwa katika tendo kwenye uhouse sifurahii, anaogopa kumwambia. Afurahii kwa sababu gani? Inawezekana mwanaume hajapata mafunzo, hajapita jandoni, kaenda hospitali, kawa mkubwa, kaoa mke, basi amemaliza. Lakini kakosa babu wa kumwambia, kakosa bibi wa kumwambia. Ndani mke anakula, anashiba, anavaa, lakini wallahi ikifika muda wa tendo, mke roho inabadilika.
Semi kitu Miriam, tutafuta muda tu ya Naam, tutatafuta muda tuyazungumze kwa kina zaidi, maanake mwelekezi wetu anatuambia muda umepungua, lakini ukiangalia kwa jumbe watu wengi wanasema kwa kweli maelimisho mazuri sana kutoka kwa Miriam wa Migomba na Bi Msafwari.
Na hicho hiki pia kinakuwa ni chanzo kikubwa.
Natumai kwamba wanandoa haswa wanawake wamejifunza mengi. Mmoja anasema kwamba ingekuwa vizuri kama tungepata ile video ili, anasema mke wake alikuwa nje ya nyumba, anaiomba ili ampe mke aweze kupata elimu zaidi. Utaipata katika mitandao yetu ya Citizen ili upate kujifunza zaidi.
Kwa heri mtazamaji.
Unataka kuchangia?
Sisemi kitu.